Mambo vipi Yusuf?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Bana, naona umetokea katika maeneo haya ya Benjamin William Mkapa, ile siku imewadia. Tutarajie siku aina gani kwa Tanzania na wapenda mpira barani Afrika?
Ni siku ambayo ni ngumu, lakini kwa sababu ya matamanio ama matarajio ya wengi ni kuona Simba inasonga kwenye hatua ya nusu fainali. Pasina shaka hamna ambalo halijaongeleka kuhusiana na hii mechi. Zaidi tu tuendelee kusisitiza kwenye kile ambacho wachezaji wetu wanatakiwa kukifanya pamoja na maandalizi ambayo yamefanyika. Kwa asilimia kubwa matumaini ya wengi ni Simba kufanya vizuri, na sidhani kama kuna kila mmoja aliyoko hapa kuhakikisha Simba inafanya tofauti ya hii matarajio. Kwa hiyo kwangu mimi naamini maandalizi ya Abdullah Benchika na kikosi chake hivi sasa, kazi walionayo ni kuipa Simba alama tatu, na naona wakaenda kuzipa kweli alama tatu kwa sababu Abdullah Benchika ni moja kati ya makocha ambao tayari wameshathibitisha ubora wake kwenye hizi mechi. Alimtoa tu National Ahly kwenye lile kombe la bingwa ya Super Cup. Kwa hiyo anamjua Ahly na Ahly anajua anakwenda kukutana na kocha wa aina gani. Kikosi cha USM Alger pamoja na Simba, nadhani kwenye mzani unaona kama Simba kidogo kikosi chao ni kizuri, na USM Alger waliweza kumtoa National Ahly. Kwa hiyo siamini kuwa maandalizi ambayo kocha ameyafanya kwa asilimia kubwa naamini anakwenda kutupa alama tatu wa Tanzania.
Yes. Simba wafanye nini kwenye mchezo wa leo? Yamezungumzwa sana, lakini tukiwa tunakaribia kuelekea kwenye mchezo, wafanye nini kuhakikisha kwamba Mwarabu leo hatoki hapa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa?
Kwanza ni kuingia na nidhamu, kwa maana nidhamu ya kumheshimu National Ahly na kujua kitu gani ambacho anakihitaji kwenye mechi ya leo. Kwa sababu malengo yao ni kwenda hatua ya nusu fainali, lakini ukumbuke malengo hayo pia National Ahly anayahitaji, na kwenye hatua ambazo National Ahly huwa anabadilika kwa asilimia kubwa na kuwa mtu mwingine ni kwenye hizi hatua. Kwa hiyo matumaini yangu ni Simba kucheza kwa nidhamu kubwa, lakini kutumia zile nafasi chache ambazo watazipata. Lakini pia nadhani kocha Abdullah Benchika kama ataanza na viungo watatu, kwa maana ya Mzamiru, Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, naamini ni viungo ambao wanakwenda kuilinda back four ya Simba kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumekuwa na wastani mbaya wa kuruhusu magoli kwa maana ya Simba, lakini zaidi huwa kuna madhaifu ambayo huwa yanaonekana kwenye kila mchezo. Kwa hiyo naamini kuwa Abdullah Benchika ameyafanyia kazi na hii leo matumaini ni Simba kuona inafanya vizuri tofauti na matokeo mengine ambayo tuna yatarajia.
Yes, Al Ahly jana wakati Marcel Koller akizungumza na vyombo vya habari alisema wamezoeleka sana kwamba wakiwa ugenini huwa wanazuia kwa ajili ya kumaliza mechi nyumbani, lakini jana amesema wapo hapa Tanzania kwa ajili ya kumaliza mchezo katika mchezo huu wa kwanza kabisa.
Inawezekana kwa sababu wana wachezaji wa kuamua matokeo kwa dakika yoyote na namna ambavyo mchezo utakuwa unaendelea. Lakini kwangu mimi naamini hiyo ni mbinu tu ambayo kocha anataka kuitumia ili kuwafanya Simba uamini kuwa watakwenda kukutana na changamoto kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. National Ahly mara kadhaa ama kawaida yao wakiwa mechi za ugenini huwa wanacheza sana kwa kudefense, lakini pale inapotokea wanakwenda kushambulia wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kujiandaa na kila kitu kuhusiana na National Ahly, kwa maana wasikalili kuwa National Ahly wamekuwa wakicheza wakiwa ugenini wao wanacheza hivi. Wao wajiandae tu kukabiliana naye kwa namna ambavyo wanamjua, lakini faida ambayo wanaipata wako nyumbani na wanacheza na mpinzani ambaye wanamjua. Na mara kadhaa hivi National Ahly anapokuja kwenye ardhi ya Tanzania kukutana na Simba, anajua anakutana na timu ya aina gani. Safari mbili tu ukiacha za hii sare ya African Football League, safari mbili ambazo National Ahly amekuja kwenye ardhi ya Tanzania zote waliweza kupoteza. Kwa hiyo nadhani hicho kitu ndo kinamfanya kuwa akija Tanzania kucheza na Simba aje na tahadhari kubwa kuliko ambavyo anaweza kukutana na timu nyingine kama alivyokuja kwenye mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi najua National Ahly anamjua Simba ni mtu wa aina gani, ana wachezaji ambao wanaweza kubeba matumaini ya wengi kwa dakika yoyote na wakaweza kutimiza hilo. Mtu kama Chama amethibitisha hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo naamini kuwa kuna wachezaji ambao kwa National Ahly wanatakiwa kuwachunga sana, lakini pia Simba wasiwasahau National Ahly ni timu ambayo ikiwa inacheza ugenini huwa ni ya tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani maandalizi yote, kila kitu Abdullah Benchika anajua wapi anaanzia na wapi atamaliza.
Yes, umejaribu kugusia michezo ya karibuni ambayo Simba na National Al Ahly wamekutana kwa takriban michezo 6, Simba akishinda miwili, Al Ahly miwili, wakifanikiwa kutoa sare mchezo mmoja wa African Football League, sare ya 2-2 ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pale National Cairo sare ya 1-1. Matokeo ya aina haya yanaweka mzani kwenye aina gani ya matokeo ambayo Watanzania ama wapenda soka tuyatarajie siku ya leo?
Kwanza wajue ni timu ambazo zinajaribu kuonyesha ubora wao wa kufanana, kwa sababu falsafa ambayo National Al Ahly wanaitumia na Simba ambayo wanaitumia ni kama zinafanana. Na ukumbuke Simba hata walivyoenda tu kwenye hii michuano ya African Football League, walivyoenda kule Cairo, wao ndio waliwatangulia National Al Ahly. Kwa hiyo sidhani kwa National Al Ahly watakuja kwa kuto kumheshimu Simba wakidhani kuwa ni timu ambayo inatakiwa kuanzia chini. Ni kweli kimafanikio ukitazama Simba atakuwa chini, lakini kuna zile dakika ambazo huwa zinaachiwa Mwenyezi Mungu pekee ndio huwa anaziamua, kwa maana zile dakika 90 uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi tutegemee, na ninaiona mechi ina magoli. Kwa hiyo tutegemee magoli kwa sababu ya maandalizi ya Simba ambayo wameyafanya, lakini pia hata matamanio ya mashabiki wengi wa Simba, kwa sababu wachezaji wanajaribu kubeba ule uhusia ambao unatoka kwa mashabiki kila wakati kufanya vizuri. Na ukumbuke hivi Simba imekuwa haina mwendelezo wa kiwango kizuri. Kwa hiyo sidhani kama wanatamani kwenda kuipoteza hii mechi, ukizingatia kwenye NBC Premier League ni kama matamanio ama matarajio ya wengi yameanza kwenda ndivyo sivyo, lakini naamini nguvu kubwa ya Simba ipo kwenye michuano hii, na Simba anapocheza kwenye hii michuano huwa anabadilika kwa asilimia kubwa.
Yes, Yusuf, umejaribu kugusia hapo kwamba mchezo wa leo una magoli mengi. Kwa unavyoona wewe, tutarajie goli ngapi siku ya leo?
Ni mechi ambayo ina magoli, naiona mechi ikiisha goli 3, kwa maana Simba anaweza kashinda goli 2 National akapata 1, lakini naiona ni mechi ambayo ina magoli.
Katika hizo tatu Simba hawezi kushinda tatu peke yake?
Inawezekana, lakini kutokana na safu ya ushambuliaji ya National Al Ahly na defensive ya Simba, naona ni kama huwa wana tabia ama wana kile makosa ya kujirudia, kwa maana wanaweza kuruhusu goli kwa dakika yoyote. Kwa hiyo inawezekana kama wataingia kwa nidhamu kubwa, lakini naiona mechi ikiisha hivyo. Kwa sababu haya ni maoni ya.
Maoni yako yaheshimiwe.
Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwa Simba hawezi kushinda goli 3, lakini hayo ni maoni yangu kwangu mimi namna ambavyo naona.
Bana, kwa kumalizia malizia, lakini natamani kuendelea kuzungumza mengi kweli kweli. Al Ahly wanaonekana kidogo kuwakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu. Imam Mashura na Aliou Dieng wanakosekana kwenye mchezo huu wa leo. Hii inaweza kuwa na athari gani kwa Al Ahly?
Athari itakuwepo kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitoa changamoto kubwa kwenye hilo eneo na mchango wao umekuwa ni mkubwa, lakini National Al Ahly nao wachezaji ambao wanaweza kutoa nishati yao ya kufanana, kwa maana wana wachezaji ambao ni kama kiwango kinafanana. Kwa hiyo kukosekana kwa Aliou Dieng, kuna wachezaji ambao wanaweza kubeba hizo nafasi ama kuchukua nafasi zao na wakaweza kutoa kitu kizuri, tofauti na Simba ambayo unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wakikosekana unaanza kuwa na, yani kunakuwa na sintofahamu kutoka kwa mashabiki kama ambavyo vilabu vyetu vya Tanzania, kwa maana National Al Ahly Mamelodi ni timu ambazo zimejipambanua sana kiuchezaji pamoja na kiuendeshaji, jambo ambalo sisi ni kama ndo tunaanza. Kwa hiyo wanao wachezaji ambao wanaweza kuvaa uhusika wa wachezaji wengine na wakafanya vizuri. Kwa hiyo siamini ama wachezaji ambao wanakosekana wanaweza kwenda kuifanya National Al Ahly isipate chochote kitu ama isicheze kwa ule ubora ambao tumeuzoea, japokuwa ni wachezaji ambao wamekuwa na umuhimu mkubwa ndani ya timu.
Bana, shukrani sana Yusuf.
Asante.
Tukutane wakati mwingine, nitakutafuta baada ya dakika 90 kumalizika, maana umenitajia idadi ya magoli ambayo mimi mwenyewe yamenishtua kwa upande wangu, lakini naheshimu ni mawazo yako. Shukrani sana.
Karibu.
Mashabiki wamekuwa wakijitokeza